Viongozi wao.
Hongera kwanza kwa mchezo, tuwapongeze kwa kutoa sare ama tuwaambie maneno gani?
Yote ni sahihi kwa sababu hii ni game. Ya, game ina matokeo. Tunashukuru Mungu kwa tumepata matokeo haya kwa sababu game ilikuwa ngumu sana. Kwa jambo lote kwa tuna shukrani, poleni, ongereni yote kwa sababu ukitoka salama uwanjani ukiwa na afya njema unamshukuru Mungu. Unampa pongezi wa kutoka salama.
Ndio.
Yeah.
Wakati mchezo unaanza, mpira ulianza mara tatu nje, ukapiga wa kwanza nje, ukapiga mara pili nje, ukapiga mara tatu. Ina maana yoyote tu ama ilikuwa ni saikolojia ile?
Kwenye mpira mlimo mpa muda mrefu kidogo, kwa tunacheza na saikolojia ya watu jinsi walivyo. Kwa saikolojia yao jinsi ilivyokuwa ndivyo walivyotafsiri wao. Kwa wao wakataka iwe vile.
Kwa wao walitafsiri nini kwa haraka haraka? Maana walikuwa wanapiga kelele tu.
I don't know, sijaelewa kwa walitafsiri kitu gani, lakini sijui kwa sababu kama nilitoa nje, kwa nini asimrushe mtu wao akaendelea na mpira, lakini bado wakanirusha mwenyewe ataka nitoe. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa sababu si ndo mpira, si ndo tunaanza.
Ndio, nataka nifahamu labda mnapocheza na Simba mnakuwa tough sana, mchezo unakuwa ni wa upinzani zaidi, mnatumia sana nguvu. Labda pressure inakuwa kubwa ama nini sababu nyuma yake?
Sisi ujue kuwa sio posho kubwa, sio nini, ila ni style ya jinsi tunavyocheza. Kwa sababu nafikiri hauhudhurii mazoezi yetu. Ungekuwa unahudhuria mazoezi yetu ni zaidi ya mechi. Kwa tunapokuja kwenye mechi tunakuwa tunavirudia vile vitu. Unaona? Kwa tunapocheza na timu kama hizi tunakuja kwanza kwa kuziheshimu. Kwa mfano kama Simba. Simba tuliingia kwanza kwa kukaa chini kuwaheshimu sehemu walipo. Wakoje na tufanye nini? Tukajua Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza mpira kwa kiasi kikubwa sana. Hatuwezi kucheza nao kikawaida kama jinsi wanavyocheza wao, wanavyopossess nini. Kwa sisi cha kufanya tujitahidi kucheza counter attack na kuzuia goli letu basi.
Staili yenu ya uchezaji, Simba wanasema wao wana mpira biriani. Nyinyi mlishindaga mkasema mna mpira kwa mpira gwaride. Sasa hivi mpira wenu staili yenu mnaita.
Tumeongezea kwata kidogo.
Weka mguu, weka kichwa.
Tumeongeza kwata kidogo. Kwa mpira alikuja gwaride tunapiga kwata fresh. Ndio mpira jinsi unavyokuwa, kwa sababu jeshini hamna malengo. Jeshini huwezi kuta kwa nani, huwezi kuta biliani, huwezi kuta nini. Ndio maana unaona mpira wetu sisi sio mpira wa biliani. Hatuwezi, kwa sababu biliani itatupalia. Ndio maana tunakuja kwenye mpira wetu ambao ni uhalisia wa jeshi. Kwa sababu mazoezi ya jeshi ndivyo alivyo. Kwa inabidi tucheze mpira kutokana na mazoezi yetu jinsi tunavyofanya kijeshi.
Ndio, Asokile, kuna muda inaonekana kama beki labda akifanya kosa labda mmoja wenu unaweza kukuta mnampata wanne mnampokea, yani ile
Hatumfokei ila tunamhamasisha, kwa sababu hizo sisi jeshini hamna kufokeana, ila tunamhamasisha.
ndio kwa staili ile ya kumfuata wa nje.
Kauli za jeshi siku zote ni nzito, sio kauli nyepesi. Kauli ya jeshi ni nzito.
Sasa una nini cha mwisho labda cha kuambia sasa watazamaji wote wanaokutazama?
Sisi kwanza sina cha kuambia zaidi ya kushukuru wale walioangalia mpira, wameangalia zaidi, wale wanaoendelea kuangalia waendelee kutuangalia, wasitafsiri tofauti kuwa mechi zingine ziko hivi, mechi zingine ni approach ya game, ndivyo inavyokuwa.
Na matokeo mmeridhika nayo kabisa?
Matokeo tumelizika kwa sababu ndio matokeo ya mpira, kwa sababu matokeo ya mpira lazima ulizike nayo. Ufunge.